Yo, yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. So, ile story ya Coast, after ule Alinunu ametokea hapo akadai that order saizi yenye amepeana ni ya shoot to kill, ni wa armed and dangerous. Nimecheki boy fulani amerecord video akadai that since hiyo order ipeanwe, Mombasa kumekuwa safe. Ana record hapo anasema ni sana kitu saa 8 usiku. Kuko clean, hakuna msee unaweza ona kwa barabara. Akadai huo msee kazi ipigwe, kazi ipigwe. Juu huo msee alitokea very strongly after ameaddress hata the media na akasema ni aje saizi tumepeana order ya shoot to kill, msee yote anaonekana akidisrupt peace ama akibia watu, piga yeye risasi. Pia iko na video ingine nikacheki akiaddress makarao akasema hao vijana hawezi tushinda, msee yote anashindwa na kazi juu achia hapa, sisi tunapigana na wao. Plus hapo hivyo pia aliambia wazazi, wazazi pia nyinyi mmetuangusha. Unacheki jo, kuna vile mtoi pia anaanza kuamrui pole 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 pole, ajabu kumuongelesha ski. Nasema wazazi hapo mnafaa mtie bidii juu sasa hawa watoi kukiendelea hivi inaenda ni kuangusha. So boy akirekodio video amedai that saizi ko peaceful mbaya. Huwezi ona wasee wakitembea usiku na tina mapanga na nini. Ana record saa 8 usiku hapo. Unasikia hata akisema acha niangalie ni saa ngapi kwa hii simu yangu ingine. So that shows that siku hizi ni kusave. Kama ni before anaenda tu kuangalia simu ingine anashtukia panga lala chini. So it's good to see peace imerudi vizuri hapo. Juu yenyewe hiyo ilikuwa ni mbaya. Unajua Mombasa ni place ya watalii. Hatu expect tena mwanze kuchoma hivyo, unaona? Hata tourists wanakaa mimi hawezi tembea usiku. Si wase watembee tu. Inakuwa ni fiti sana juu. Hapo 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 walikuwa wamechoma sana. So anyway, on the same part ya makarao kupiga job fit, pia nimeona kuna makarao fulani wameshika wanaitangwaje wale wezi wa cattle wa Meru huko hivyo, wameshika huko Isiolo. Na the funny thing ni place wanaficha gun, nikicheki hii video yenye na play hapa. Hao sasa wanazika gun, unaifunga hivyo na manguo, mnaizika. Sasa inakuwa hata haiko kwa nyumba, iko wapi, imezikwa huko nje. So makarao akikaa hawezi ipata. So unacheki makarao anamwambia achimbe, anachimba anaipata, anafungua, achana nayo, lala chini kaka, nayo bunduki ni nini. So hapo wanadai wamerecover guns mbili. Na the first thing yenye unasikia hata wakisema hapo ni piga picha, piga picha za mtandao, lazima tupige vipindi. Unajua pia lazima unaonyesha na tumepiga kazi na evidence ni hiyo tu. Unasikia msee mmoja anasema ita OCS, ita nani, ita nani. Hapo lazima pia media ikuje tu address. Tumepata bunduki mbili na tumeshika hapo. Yeah, ni fiti sana by the way. Kuna at least kuna kazi makarao wanapiga. Na hapo lazima pia wanapiga vipindi, mapicha nini nini. So mimi ushindo hii story ya kuiba cattle na mang'ombe inakuanga na doa aje? Hii enyewe juu ni nyama market haitaisha. Juu sidhani wauzi iba ndo kazilishe. Ni kuiba muende mkauze. Juu mkikaa nazo tena usikae na evidence. Lazima pia evidence isonge. Jo, so hiyo inaonekana ni kazi juu kama mnaamua hadi kushika gun, it seems hiyo kazi inakuanga na do. So nachiki hapo wako na magani mbili. Alafu msee makarao wanaziclaim hapo, wanapiga picha, wanasema watazipost. Of which was ni fit kuona sometimes makarao wakifanya job, unaona? Juu mostly zile vida sisi huona ni karao wakitufanyia kitu mbaya. Kama kuna vida fulani ya msee wa Nduthi, I think hapo wanasema ni Githurai, msee wa Nduthi amesimama tu, msee anakam anataka kuchukua key. So I think huyo boy akamshika mkono akatoa key. Unasikia karao anamuuliza unanishika ya nini? Unajua mimi ni polisi nitakupiga kama umbwa takataka eh. So msee ako like mimi ningejuaje wewe ni polisi? Juu really una uniform, huwezi kuja tu kama umetoa key yangu ya nduthi hivyo. So msee anaanza kumtishia hapo, anamwambia sema pole. So hata nikichekio video nashangaa, sema pole, nasema pole ya nini? Wewe ungekuja ungejitambulisha kwanza. Juu anaambia huyu boy, wewe si ungeniuliza. Ningekuuliza nini? Wewe ungekuja ujitambulishe, ni aje mimi ni karao, ndio hii ID. Na inaona hapo penye unabebea hufai kubebea. Lakini machikia amekaa mkaa ameanza kuchukua key. Na definitely lazima huyu boy angerespond hivyo. Juu huwezi kuja utoe key alafu tuanze kusumbuana. Ni zi. So unasikia karao akimwambia sema pole. Yaani nikisikiza hiyo vida nachikia huyu msee anambeba sijui aje. Juu unaniambia niseme pole ni ati sema pole. Okay, huyu msee anamwambia pole basi. Sasa anamuuliza.
License na inaitwaje? Na license na insurance hapo. So akimtolea mtolea, huyu boy ana receive call. Unaona, anasema kuna mtu nangoja, so ndio alikuwa anamshow kuna mtu nangoja, ndio maana niko na huku. Mimi nabeba ka West. At the same time ana receive call, ni aje, niko hapo, unasikia akisema story ya Naivas na nini, anamwambia haya, acha nikuje. Huyo karau unasikia anamuuliza ati acha nikuje, kwani unaenda? So unaona kuna vile hiyo vida ni funny at the same time ni sad. Juu boy niko sure ni vile tu niko stranded, kuna mtu nafaa tupatane. Unaweza kama mniambie ni aje ufai kudrop msee hapa ama ni aje, hii area ni nini. Lakini si kuja kama umetoa funguo, hata ujiintroduce, alafu unaanza kuniambia apologize. Alafu boy ako like ai. Na nasema pole ya nini? Jua ashasikia ni karao, sasa inabidi tu na kumpole, unasema haya pole basi. Anaweza kumwambia si ungeuliza mimi ni nani, lakini si pia ungejitambulisha wewe ni nani. Ukikuja kuja niambie ni aje, mimi ni corporal sijui ni nini, hii ndio ID, police number ndio hii. Sina uniform, yes. Ningekuwa na uniform hata singeshindanilia, ningecheki ni karao. Bado una uniform, kama kwanza ujiintroduce unaniambia nini nini. So definitely hapo ukiangalia hapo alikuwa tu anataka kumtoanisha. Juu anatafuta tu makosa. Ameangalia sijui anasema nini kwa bike, akiona hiyo ina makosa na mtisha leta license, leta insurance. Hiyo ni kumtafuta tu. Unaona? At the end of the day akikosa anything, ndio maana anataka kuchukua funguo. Ndio make sure before hii funguo itoke kwangu, wewe ni dunge zangu za macho uishie. Na ni mbaya sana. Juu hizo ndizo vida zenye sisi huwa na mob. So hata anytime nikiona karau, nasema hawa na wao wamekuja saa kuduni. Hawa wanataka kututuanisha. Hata mtaa mko tu mmetulia, mnaona tu makarao, unaona tu wase wameinua tu. Sasa umesimama tu umeanza kwenda njia tofauti. Juu unajua tu hii ni ngori. Kama kuna place fulani nilikuwa nakaa mtaa, kulikuwa na PD. Huyo PD alikuwa na stock. Of late sijui aliendanga wapi sijui. So alikuwa anatoa huko kwa mshahara na kamnazo. So makarao hiyo area walikuwa wanajuanga huyu ndio PD mbigi hapa. So hata nakumbuka kuna time tumekaa kwa kimanhole. Hiyo time mimi hata sijui hiyo story vizuri. Unaona? Mimi nachikiwa si Yesu anaiva, lakini hata comment yangu ni hit. Huyu msee ndio huleta hizi stuff zote. So tumekaa kwa kimanhole tu. Nasikia makarao wanakam. Juu tuko kwa giza, makarao walikam tu, wakamuita yeye specifically. Tuko mambo kama watano, yeye specifically wakamuita, wakatembea na yeye kidogo, wakaenda akiongea ongea ongea ongea, haya wakamwachilia akarudi. So kurudi ndio anatuambia juu wanadai cut ikuwe big kuliko hiyo. Na nikashindwa cut tena. Ndio nikakuja kuelewa, huyu ndio mavitu. Okay, huyu ndio analetanga stock. Okay. Kutoka hiyo time hata siku itaka kuingia kwa pondo huyo mzee. Nikasema ai, makara wakakaa watugeuzia hapa, ingekuwa iko compound mbaya sana na wadaini aje. Juu unajua pressure will increase. Kuna sometime tuseme kama hii ya Coast vile kulikuwa kuna crime mingi. Si ati makarao wajuangi nani anapiga hizi macrime, watajua. But wanafunga tu macho sometimes. Lakini kukiharibika wanakuja nyinyi wote. Unacheki. So instead ya ningoje hivi na nianze kuhusika na hii story, nilianza kujitoa. Nikupita tu, ni aje nipatie zangu, fiti fiti nafika place fulani na kama. By the way, on hiyo story ya Mombasa pia kuna maboy hata wali surrender juu. Juu waliona imekuwa ni ngori. I think juu hapa hata pia una family wanakuambia ni aje msi. Naona ni kama umekuwa ukihusika na hizi story, juu enda ujipeane kwa makarao. Juu so anytime unaweza tunashtukia wamekuangusha. Juu wanajua wewe ni mmoja wao. So ndio you make the nini clean vizuri saa hizi. You make it very clear that umechana na story ya crime na nini. Enda kwa makarao. So unachikia maboy kibonga hapo wanadai, sisi tumesalimu amri, tumekaa tukajipeana kwa makarao, tumeconfess kila kitu, hatutashikwa, wameagree na tutaachiliwa. Sisi tunataka kuwa enrolled back to the community, tufanye vitu zinasaidia rather than vitu zinaumiza wasee hapa nje na nini na nini. And that was quite a good thing kuona that hapo wasee wameamua. Juu gava the moment wasee kama wanasema ati shoot to kill na nini na nini, hapo mnakuanga sure watu wataanza kwenda missing. Ikiwa ati Mombasa iko safe, tourist wakam. Ayo wakam juu ya safety mapanga, quick fast, safisha watu wote. Naanzanga kwa pia wasema wamededi different places. So better come tu unaambia ni aje.
Tume give up. Sida hii story. Mimi nimeacha crime. And I think msee maybe huambiwa kujanga kwa chief once a week ama twice. Yeah, hivyo pole pole tu. Unaenda unarudi. Juu yenyewe crime inakuwa ni ngori sana. Kama hata nimecheki kuna video ya msee fulani ana akivaliwa hapo tao after amesnatch simu ya, I think, ya mzungu. Okay, imagine vita vile inakuanga within 2 minutes. 2 minutes ile ngumi unakuanga umepigwa na mateke. Mama yangu, msee mwenye piga crime ujaribu. Hiyo ndio kitu moja yenye nakuanga like hii kitu haina training, unajua? Hainanga training. Ati tutakupiga mob kidogo alafu ukienda kwa ground kutakuwa hivi. Hainanga training. We snatch simu, toka mbio. Ukishikwa ile vitu unapigwa. Hey. Hiyo ndio ile tu kazi inanga training. Na unaweza dedi at any time. Unaweza toka hivi ukose kurudi, unaweza toka hivi ushikwe. Yes, it happens. Hata mimi naweza toka hivi nikose kurudi nishikwe nini nini, but at least si story na kama hii. Juu hii ugondi na kuanga ni tricky sana. Unaweza pigwa vita ingine hujaiona. So anyway, acha tuone vile utakuwa kunaenda. Hopefully hawa wasee watatulia, waanze kufanya vitu zingine, it's much better juu crime hapo hivyo inaletanga ngori sana. Hapa ni East Side, like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out. Oh. Na ukumbuke ni wa Armed and Dangerous.
Alinuno ya kufanya huko kuwe kama hivi, kusafisha mazingira kuwe clean kama hivi yani. Saa 8 za usiku unatembea yani mitaani saa 8 za usiku shekhe. Sijui nitaonyesha vipi time, ngoja. Kuna simu nyingine hapa? Hakuna simu basi kuibeba bwana. Unaona saa 8 sasa hivi either kasrobo ama inaelekea kamili yani, ushaelewa? Cheki cool vipi? Sasa yani masala ya raha kwenye amani bo. Hakuna kitu raha kama amani bo. Usisikie. Bora mulale njaa lakini kuwe na amani. Si mnaona jamaa? Aloni bo. Aloni bo. Si mnaona? Kichochoro hivi. Unaona? Aloni bo. Ni vipi? Nuno, weka usalama Nuno, niko na wewe Nuno, safisha mazingira.